Au Jibril inaendana na hii zawadi ya Haruta wa Maruta. Kwa hiyo inshallah juhudi zifanyike, jitahidi wiki nzima hii umejipanga, basi nenda kachukue pale, na inapendeza ukachukua mbili tatu ukaweka nyumbani kwako ukazifanyia matumizi. Ukawa na uwezo zaidi ya mbili ya tatu, chukua weka nyumbani kwako. Pia wachukulie hata ndugu zako, jamaa zako nao wapenda. Huwezi kujua mtu ameathirika vipi na ameathiriwa vipi. Huondoa vikwazo vya namna nyingi hayo mafuta. Huondoa vikwazo vya namna nyingi hayo mafuta. Siku moja kule Dar es Salaam tulikuwa tuna mkutano maeneo ya Kawe. Tukatoa zawadi ya mafuta. Bwana mmoja wa dini fulani akawa amepita, akawa ameyasikia haya mafuta. Sisi tulikuwa tunaita zaiti dhahab. Ijapokuwa ni haya haya mafuta ya Haruta wa Maruta, lakini tukawa tunaita zaiti dhahab, yani mafuta ya dhahabu ya gharama. Yule bwana akawa amepita pale, akapaki gari yake pembeni, kafungua kioo, akawa anasikiliza maelezo. Tena nilikuwa jukwani mimi naongea, nikawa nafafanua namna ya mafuta haya yalipopatikana. Yule bwana kesho na kesho kutwa tunasikia kwenye vyombo vya habari anatangaza mafuta ya upako. Na alipata watu. Alipata watu. Tena wenzetu wakitangaziwaga vitu wanakuaga na hamasa na pupa navyo. Kuliko ni sisi Waislamu. Sisi Waislamu bwana, ukitangaza kitu tena kiwe kina ukweli ndani yake, bado watu watakuwa na mashaka mashaka. Ah, ngoja tuendage tukachukue tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo tukachukue tu hivyo hivyo. Yaani mtu anakuwa hata imani yake ipo na nusu. Sasa faida hii la tu'rafu illa bizawaliha, haiwezi kuitambua hii zawadi mpaka itakapokwisha na mpaka itakapoondoka. Na ndio ilivyo neema siku zote. Neema mtu hawezi kuijua mpaka itakapomtoka. Leo yupo hai hapo, hujui uhai huo ni fursa kwako, ni neema. Lakini afya zitakapokuondoka, nguvu zikaisha kwenye mwili, ukawa ni wa kitandani, ndio utaanza kujuta sasa, da, kumbe ningefanya ibada nikiwa nilivyokuwa na afya yangu. Mali uliyokuwa nayo hujui kama ni neema, uifanyie ihsani mbele ya Mungu. Baada ya kukutoka ndo nakumbuka nilikuwa tajiri mimi, wakati huo too late. Dawa ndio hizi zinatangaza. Baada ya kuona mafanikio wenzako wanafanikiwa, ukauliza ni nini? Kakwambia ni Haruta ama Maruta hii, ndio maana unaona na nawili. Unaanza kujuta, na mimi ningejua, ningejua. Huja baada ya tukio. Sasa usiwe ni mtu wa kujuta juta, tuseme inshallah. Then pale zimebaki sajia chache kabisa, tukachukue kwa ajili ya kuendesha zoezi letu la leo na tupate kujikirimu mwenyewe juu ya matatizo yanayotokana na sihiri au uchawi. Tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, naendesha ratiba hii moja kwa moja na kupeleka kwa shekhe kwa ajili ya kuingia katika utaratibu wa siku ya leo na kutuendeshea zoezi zima la dua Jibril ambayo itaendeshwa siku ya leo. Hebu kunja ngumi yako ya kulia hapo ulipo. Mmelegea sana. Yaani hii mvua sio ndio inawachosha. Kunja ngumi. Kunja ngumi kina baba huko. Kunja ngumi wanawake, kunja ngumi wote. Haya, itikisa kidogo. Kohoa. Usimtemee mate mwenzako. Mwingine ana kisasi na mtu hapa anasema ndo hapa hapa alipiza. To. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Tikisa ngumi yako. Kohoa mara mwisho. Takbir. Hiyo nafuta hiyo. Hata huyu bibi kikongwe hapa hajashtuka hapo mbele. Haya, kunja ngumi yako ya kulia. Tunaenda wote. Tikisa kidogo. Kohoa vizuri. Weka koo sawa sawa. Tikisa tena kidogo. Kohoa mara mwisho. Takbir! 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 Sallallahu ala Muhammadi. Haya, hapo tumechangamka. Unajua huwaga nakumbukaga kipindi cha mihadhara kile tukiendesha debate, ukisikia sallallahu ala Muhammadi mpaka Wakristo walikuwa wanaitikia sallallahu alaihi wasallam, wamenogewa. Ukitoka hapo tunampandisha Sheikh Mazinge inshallah, karibu kwa ajili ya kujibu hoja. Kwa hiyo huwaga nakumbuka mambo haya. Lakini hapo tunaye Sheikh Abu Jadawi, rais wa zawia hii, na ndio muda wake huyu insha Allah. Wasiomjua wale wageni ambao hawamjui Abu Jadawi, basi ndio huyu bwana ambaye amevalia kanzu nyeupe na kofia ya 120,000.
Sije mkajua ya kitoto iko kofia. 120,000 shekhe. Ya kwangu 200,000. Nimemzidi shekhe kidogo. Kwa hiyo inshallah huyu ndio Sheikh Abu Jadawi na ndio mwandamizi na mwendeshaji mkubwa wa zawia hii. Mnaona watu wanakuja hapa kwa ajili yake shekhe, na anatangaza yeye na kuwaita watu yeye na kuwalingania, na kupitia yeye tunao ushahidi wa watu wengi ambao wamebadilika mioyo yao kurudi katika toa ya Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli? Kweli. Kupitia yeye Sheikh Abu Jadawi tunao ushahidi pia wa watu wengi wameacha ushirikina kuingia katika tiba za sahihi ambazo alizoeleza Mtume Muhammad. Lakini kupitia Sheikh Abu Jadawi wapo watu wengi wamepona maradhi yao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo ndio huyu mwamba wa miambani Sheikh Abu Jadawi. Yamebakia masiku machache au miezi miwili nimchukue niende naye Dar es Salaam. Inshallah. Masiku machache tu yamebakia. Kama sio mwezi huu wa 12 ukikatika, wa kwanza Februari tunaenda kuzindua jambo Dar es Salaam na ndo amuoni mmu. Kwa nini siwezi? Fitna yangu kubwa. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa hiyo inshallah Sheikh Abu Jadawi Rais Zawia tayari amekwishaingia. Sasa hizi tunataka tupate fadhila zake. Kwa hiyo akishika kipaza sauti hiki weka kimya, ukae msikilize na kila atakachokiongea basi ukizingatie. Tuseme inshallah. Inshallah. Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kuniafikisha mimi, vile vile kukuafikisheni nyinyi kuidiriki siku ya leo muda kama huu mahala hapa. Naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, isipokuwa ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna wengi walikuwa wanatamani kujumuika pamoja nasi na matarajio yao yalikuwa ndiyo hayo, lakini kwa sababu tofauti tofauti hawakuweza kuwepo pamoja nasi mahala hapa. Sisi ambao tumepewa uhai tukapewa na fursa ya kuweza kufika mahala hapa, ifahamike kwamba hii ni neema kubwa na kila mmoja ana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa kama hii, japo kwa kunyanyua ulimi wake kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Siku ya leo tulikuwa tukingojea kwa hamu, japokuwa tumeitangaza takriban kwa siku 4, na hii ni kwa sababu ambazo si rahisi kuzuilika. Lakini siku ya leo kwa wale watakaokuwa wamepitwa, watakuwa wamepitwa na jambo adhimu, jambo kubwa. Leo ndio siku ambayo tunamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ambayo imepewa lakabu kuwa ni dua Jibril. Tunaposema dua Jibril, Jibril ni malaika mkubwa, tena anaitwa Aminul Wahyi, ndiye aliyeaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha wahyi kwa mitume wake. Sasa dua tunayoisoma leo, asluhu min Jibril alayhi salam, asili yake ni kutoka kwa Jibril, amani iwe juu yake. Na dua hii habari zake Utazipata katika kitabu kinachoitwa Biharul Anwar, na hii ni riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, naye Sayyidina Ali kapokea kutoka kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, siku moja kuntu usalli khalfa almaqami, nilikuwa ninaswali nyuma ya makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim iko katika Al-Kaaba, katika mji mtukufu wa Maka, ndipo mahala ambapo alisimama Nabii Ibrahimu alayhi salam wakati anafanya tajdid ya kujenga Al-Kaaba, kujenga msikiti mtukufu ulioko Maka. Sasa ile sehemu ambayo alikuwa amesimama akipokea tofali kutoka kwa mwanawe Ismail na kuijenga Al-Kaaba, sehemu hiyo ikaitwa Makamu Ibrahim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja, kuntu usalli khalfa al-maqami, nilikuwa naswali nyuma ya makamu Ibrahim. Fanazala Jibril alayhi salam. Kwanza nilipomaliza kuswali, anasema falamma faragtu, nilipomaliza kuswali, istaghfartu Allah azza wa jalla li ummati, nikawaombea umati wangu msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akashuka Jibril alayhi salam. Na hapa nataka ufahamu asili ya dua hii tunayoisoma leo. Mtume ameswali rakaataini makamu Ibrahim, kamaliza kuswali, anawaombea msamaha umati wake. Pale pale Jibril alayhi salamu akashuka. Aliposhuka akamwambia, ya Muhammad, rabbuka yaqra'uka salam, ewe Muhammad, Mola wako anakutolea salamu. Wa yaqulu laka, na anakuambia, alim ummataka hadha dua, wafundishe umati wako dua hii. Au katika riwaya nyingine Jibril alimwambia Mtume, ya Muhammad, inni araka harisan ala ummati, nakuona unapupa sana na umati wako, unawaonea sana huruma umati wako. Wallahu rahimun biibadihi, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Sasa Allah amekushushia huruma, omba unachokitaka ya Muhammad. Pale pale Mtume akasema, ya akhi anta habibi wa habiba ummati, ewe ndugu yangu, wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu. Allimni dua, nifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo nitakapokufa umati wangu watakuwa wananikumbuka kupitia dua hiyo. Ndipo pale Jibril alayhi salam alipomfundisha mtume wetu Muhammad dua ambayo tunaisoma siku ya leo. Wewe ambaye unahangaishwa na maradhi lilada au mukhalifatu lilada, iwe ni maradhi ya kibaiolojia au yale yasiyokuwa ya kibaiolojia, huu ni wakati sasa wa kuhudhurisha moyo wako na kunyenyekea na kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa ikhlasi, akuondoshee maradhi hayo. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na vifungo ambavyo vimetawala katika mlango wa mali, unafanya sana kazi tena kwa juhudi kubwa, lakini kipato unachokipata hakilingani na kazi unayoifanya. Lakini wenzako wanaofanya kazi kama yako wanafanikiwa, wanafanya maendeleo. Wakati mwingine hali hii mukhalifatu lilada sio hali ya kawaida, inaweza ikasababishwa na miguso ya kishaitani au miguso ya kichawi. Sasa wewe ambaye una shida katika kipato, siku ya leo muda kama huu ndiyo siku ya kujinyenyekeza kwa Allah na kumwelekea Allah tena kwa ikhlas. Ikhlasi yani fikra zako zote ziondoshe kwingine, uzielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akufanyie wepesi katika mlango wa mali. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya sana biashara, tena ukizatazama biashara zao ziko katika mzunguko mzuri tu, mahala ambapo pamechangamka, lakini anashangaa majirani zake wenye kufanya biashara kama yake, na pengine biashara zao ni duni, afadhali ya kwake yeye ina ubora mkubwa, lakini anashangaa wenzie wanauza, wanafanya maendeleo, yeye hakuna maendeleo yote anayoyafanya. Sasa siku ya leo muda kama huu ndio wakati sasa wa kuhudhurisha moyo na kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu, Na kutia nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika biashara. Lakini kuna wengine wamekuja hapa wana mashakilu nikah, wana matatizo ya ndoa tu, kumekuwa na vurugu katika ndoa zao. Wataalamu wanaita ndoa kama hizo ni baitu rahili wanizai walfiraqi, ni nyumba ya kufukuzana, ni nyumba ya kufarakana na ni nyumba ya kuzozana. Kila siku wamekuwa ni kutishiana talaka. Kama ni mwanamume anamtishia talaka mke wake, na mke naye pia anaomba talaka. Wanaweza wakadhani wanandoa kuwa hali hii ni ya kawaida, lakini wakati mwingine jamani, si hali ya kawaida, isipokuwa ni hasadi, vijicho, au inaweza ikawa hata sihru tafriqi, uchawi wa kuwatenganisha wanandoa. Kwa hiyo siku ya leo muda kama huu ndio wakati sasa kila mmoja ahudhurishe moyo wake, amnyenyekee Allah tabaraka wa taala, amuombe Allah kwa ikhlasi. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya dua Jibril akamuondoshea hayo mazonge ambayo anakutana nayo katika ndoa yake. Lakini kuna wengine imekuwa ni shida kupata kazi. Yawezekana ikawa ni kijana amesoma, ana degree, ana masters na vyeti vyake vina kila sifa, lakini kila anapokwenda anapofanya application ya kuomba kazi anakuwa hapati ile kazi. Lakini wenzake ambao hawana sifa kama zake wakigusa tu mara moja unakuta wanafanikiwa. Hali hii siyo ya kawaida. Inawezekana wewe ukawa una mguso wa kishetani au mguso wa kichawi au tayari umekwishaathiriwa na kijicho. Sasa siku ya leo muda kama huu, jitahidi, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hudhurisha moyo wako, muombe Allah kwa dhati na kwa ikhlasi. Huenda ikawa ndiyo sababu ya wewe kufanikiwa kwa baraka ya dua hii ya Jibril. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ahadi zao hazikamiliki. Wamekuwa ni watu wa kuahidiwa, lakini vile wanavyoahidiwa havitimii. Lakini utashangaa sana mwenzako anapoahidiwa anamiliki ahadi, basi jua wewe ni tofauti na mwenzio. Wewe inawezekana ikawa una ikhtilafu, una miguso ya kishetani, una nuksi ambazo zimetawala katika mlango wa mali. Sasa siku ya leo muda kama huu, jitahidi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hayo mazonge yanayosababisha ahadi zako kutokutimia. Niseme tu kwamba ikiwa dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema wale malaika wanane wanaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa yahmiluna al-arsha bibarakatihi, wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu kwa baraka ya dua hii. Na ile arshi ya Mwenyezi Mungu unzila ila al-ardhi bibarakatihi, iliteremshwa ardhini kwa baraka ya dua hii na ikapandishwa mbinguni kwa baraka ya dua hii. Kwa hiyo ikiwa dua hii ina baraka nyingi hivyo, kwa yeyote atakayeiomba dua hii kama ana tatizo la kiafya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitengeza afya yake. Na kama ni kukosa baraka katika biashara, hauzi, basi Allah Tabaraka wa Ta'ala atatia baraka katika biashara. Almuhimu ni kutokuwa na haraka na majibu. Maana kuna watu wana haraka sana na majibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kumjibu mja wake dua maadhari tu hakutaka haraka. Akishakuona wewe unataka haraka, basi anakucheleweshea majibu. Almuhimu ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, na kama ameahidi basi hawezi kwenda kinyume na ahadi. Yeye mwenyewe Allah amesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa hiyo tuamini kwamba tuko mahala hapa tunamuelekea Allah tena kwa unyenyekevu wa hali ya juu, na tunaamini kwamba Allah atatujibu, kwa sababu dua yenyewe asili yake ina majibu ya haraka. Na sisi tunaosoma kila siku tunanyenyekea kwa Allah kwa kusoma duaul fauzi wal qabul, dua ambayo inaleta kabuli na karama. Kwa yoyote anayedumu kusoma dua hiyo, akimwombea mtu dua yoyote, basi lazima ile dua inakuwa na majibu ya haraka. Na mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutujibu, tusemeni inshallah. Lakini leo kuna kombe ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kugawiwa bure, linatokana na dua Jibril, tutaligawa hapa. Lakini pamoja na hivyo kuna mafuta ya Haruta wa Maruta. Mafuta haya mushtaqatu min shajarati al-ausaji, yamekamuliwa kutoka katika mti unaoitwa shajaratul ausaji.
Mafuta haya tunaambiwa laha majmu'atun kabiru min almawadi alghidhaiya, yana mkusanyiko mkubwa wa madini chakula. Mafuta hayo yana madini chakula, allati laha qudratun ala ilaji kathiri min alamradhi, madini chakula ambayo yana uwezo mkubwa wa kutibu maradhi mengi. Ndio maana tukasema kwa wale wenye matatizo ya kibaiolojia wachukue Haruta wa Maruta. Una tatizo la uchawi, mashaitani, vifungo, nuksi, chukua Haruta wa Maruta. Na ndio maana kila siku huwa ninasisitiza, ukitaka kujua habari za mafuta haya, wewe ingia Google au mwambie mtu yeyote ambaye simu yake ina alfabeti za Kiarabu aandike Shajaratul Ausaji, utaletewa namna ambavyo mafuta haya yalivyo na uhodari wa kuondosha matatizo ya watu biidhnillahi taala. Kwa hiyo ni fursa ya peke yake, watu wanyanyuke sasa waende pale kwa Samahat Sheikh Nuruddin ili waweze kuchukua mafuta hayo ya Haruta wa Maruta. Umekaa kushotoni kwako hapo kwenye spika, yanapatikana hayo mafuta ya Haruta wa Maruta, na wala leo hayatopunguzwa bei. Sasa wewe ambaye unangojea labda yatapunguzwa bei, unajisumbua. Alafu isitoshe mimi tena sina zawadi nyingine hapa. Maana kwa wakati mwingine huwa nina zawadi za kuchangishia. Leo mtachanga bila zawadi. Muhimu, unayo sadaka ya shilingi 10,000, nenda hapo karibia na spika kachukua hayo Haruta wa Maruta. Na uzuri basi, ukiyakosa leo, kama yazitabaki pisi chache au 20, bei yake itakuwa ni 20,000 na wala haitopungua tena. Haruta wa Maruta matumizi yake kwa wale wenye matatizo ya ndani, na maanisha unaumwa tumbo, na maanisha una pressure, labda una kisukari, labda una tatizo la uzazi na matatizo mengine ya ndani ya mwili. Chukua hiyo Haruta wa Maruta, koroga uji wako vizuri kabisa, tia kwenye kikombe, halafu mimina katika kifuniko kimoja, weka kwenye kikombe chako cha uji, vuruga, halafu kunywa. Inanywewa mara moja tu. Haya ni matatizo ya ndani ya mwili. Tunapozungumza matatizo ya ndani ya mwili, ni mfano una maradhi ya tumbo ndani ya mwili, lakini una kisukari, una pressure, una UTI, una typhoid, homa za mara kwa mara, utatumia kupitia uji. Na hapa ndio ninatoa sasa maelekezo kabisa, na muwe makini. Hayo ni matatizo ya ndani. Usije ukaniuliza, je, na tatizo fulani? Wewe mwenyewe jipime, una tatizo la ndani ya mwili, basi utatumia. Lakini kuna matatizo ya nje ya mwili. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wana matatizo ya upele, wana matatizo ya mbarango, labda viungo vinauma sana. Kwa wale wenye matatizo ya upele, mbarango, ugonjwa wa ngozi, fangasi, utatumia kupaka. Lakini kwa wale wenye maumivu utatumia kuchua. Hayo ni matatizo ya nje. Lakini vile vile kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya, na ninasema hivi kwa sababu hiyo Haruta wa Maruta pamoja na kwamba imekamuliwa kutoka katika mti unaoitwa Shajaratul Ausaji, bado ndani yake kuna mchanganyo wa mayatu sail. Mayatu sail peke yake haipatani na ndoto mbaya, haipatani na miguso ya kishaitani, haipatani na uchawi. Sasa hii mayatu sail imeingia katika Haruta wa Maruta. Lakini ukiachilia mayatu sail katika Haruta wa Maruta, tumeweka halmit, ambapo na yenyewe ni kiboko kwa wale majini subiani, jini makata, maimuna, wale majini wakorofi hawapatani na hiyo halmiti. Imeingia katika hayo mafuta yaliyokamuliwa kutoka katika Shajaratul Ausaj. Lakini katika mafuta hayo vile vile kumeingia kafuril mayit. Kafurul mayit vile vile hutumika kwa ajili ya kuondosha mandoto mabaya, kuondosha miguso ya kishaitani, kuondosha vivuli vibaya ambavyo vimetawala katika mambo mazuri. Kwa ndio maana anasema kwa wale wenye nuksi, wenye ndoto mbaya, wale wenye vifungo, wale ambao wamepoteza mivuto, wakifika katika mjitama wa watu wanachukiwa, wanaitwa ni wachawi, hawapendwi, watatumia Haruta wa Maruta kupaka wakati wa kulala, kutia katika maji ya vuguvugu ukaoga usiku wakati wa kulala. Haruta wa Maruta unaweza ukatumia kutia kwenye maji ya vuguvugu na ukanyunyizia katika biashara yako au katika nyumba, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba za watu mashaitani wamejaa humo ndani, kazi yao ni kupiga ule ukelele. Tunaambiwa sayhatul firaqi wa talaqi, ni ukelele wa kuwafanya wanandoa watengane na kupeana talaka. Ukelele huo unakuwa wewe humsikii. Yule shetani akishapiga ule ukelele, mume anabadilika, anakuwa simba.
Mke naye hakubali kushindwa. Mume akisema jambo mume anajibu. Hii tunaita sayhatul firaqi wa talaqi, ni ukelele ambao umepigwa na Ibilisi na shaitani unaosababisha faraka kwa wanandoa, lakini unasababisha wanandoa kupeana talaka. Sasa wewe ambaye unahisi katika nyumba yako kuna balaa hilo, chukua Haruta wa Maruta, chemsha maji yako kisha nyunyizia katika nyumba yako. Lakini hii Haruta wa Maruta unaweza ukachukua dawa ya aina yoyote ile ya unga ukadondoshea ukachoma kwa ajili ya kujifukiza. Ni dawa muhimu sana, na wala si kwamba tunapambia ili muweze kuchukua, kwa sababu tulikushawahi kuitoa takriban miaka miwili iliyopita, imefanya mambo mazuri, na mimi naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala inakwenda kufanya mambo mazuri. Tusemeni amin. Lakini mwisho kabisa tutaanza na dua ya wanafunzi, maana wanafunzi kesho wanafanya mtihani. Lakini si wanafunzi tu wanaofanya mitihani, hata wanafunzi wengine ambao wana tatizo katika ufahamu wao tutawafanyia dua hapa, tutawafanyia fatha, tutasoma dua ya mwanzo. Lakini tumetoa kombe lao maalum kwa ajili hiyo. Na kombe hili si kwa wale wanaofanya mitihani tu, hata kwa wanafunzi wengine ambao wanahisi wana uzito katika ufahamu wanaweza kwenda kuchukua kombe hilo. Kombe hilo wenzangu waliniambia nilitoe kwa shilingi 3,000, lakini na mimi bila hata kuwapa taarifa nasema wanafunzi, kwa sababu wao hawana kipato na wazazi wana majukumu mengi, nataka wanyanyuke sasa na shilingi 1,000 zao waende wakachukue makombe hayo. Watatumia kunywa, watatumia kupaka. Na hapa sasa ni kushambulia shilingi 1,000, sidhani kama inakosekana. Na ukiweka hiyo 1,000 utakuja kuitoa sadaka hapa, maana tuna zoezi la sadaka hapa. Wanyanyuke, iwe ni mwanafunzi anafanya mtihani kesho au mwanafunzi hafanyi mtihani lakini ana uzito katika fahamu, basi anyanyuke, simama, sio mahala pa kukaa sasa. Na wewe mzazi unaweza ukamchukulia hata mtoto wa ndugu yako, kwani ukitoa shilingi 1,000 kwa ajili ya kumchukulia mtoto wa ndugu yako kuna tatizo gani? Kwa hiyo mnyanyuke sasa, na baada ya hapo tutaingia katika zoezi zima la dua inshallah. Hata mtu mzima anayesahau sahau, mtu mzima kumbukumbu zinapotea, unaweza ukachukua kombe hilo. Wewe mtu mzima lakini unasahau sahau, huna kumbukumbu, utachukua kombe hilo inshallah.
Kwa hiyo tuseme, ee Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yetu. Tunakuomba uturuzuku ilmu na uturuzuku kufahamu mambo. Wewe ni mbora wa wenye kuruzuku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Dua itikiwe kwa nguvu. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Fa'lamu annahu
la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah al-halim al-karim, la ilaha illa Allah al-ali al-azim, la ilaha illa Allah ar-rahman ar-rahim, la ilaha illa Allah rabbus samawati sab'u wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Astaghfirullah, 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 Allah, astaghfirullah, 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 Allah, astaghfirullah, astaghfirullah,
الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلموا تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رزاق
ارزقنا رزق الخير.
الله
يا ارزقنا رزق الخير.
الله يا الله يا
الله ارزقنا
رزق الخير. الله ارزقنا من العلم، ارزقنا من الفهم.
الله يا الله يا Hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, urzuqna Allah.
Ya Allah, ya
Allah urzuqna Allah, Allah, ya Allah, urzuqna Allah urzuqna min al-ilmi, urzuqna min al-fahmi.
rizqan. rizqan.
Allah Allah ya Allah urzuqna Allah, Allah ya Allah urzuqna
Ya Allah, rizqan. rizqan.
Allah urzuqna min al-ilmi, urzuqna min al-fahmi. Allah ya Allah ya Razzaq, urzuqna Allah ya Allah ya Allah urzuqna Allah kama qadartana jahala fabadiluhu lana.
rizqan. rizqan.
Allah, Allah
Ya Allah, ya Razzaq,
Allah urzuqna Allah kama qadartana fashla fabadiluhu lana.
rizqan.
Allah, Allah Allah ya Razzaq, Allah urzuqna Allah ya Allah ya Allah urzuqna Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna.
rizqan. rizqan.
Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana kshif 'anna al'adhaba inna mu'minun. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmil kafirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من الصالحين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. يا الله يا الله يا الله ارزقنا. الله
يا الله يا رزاق ارزقنا رزقا.
الله
يا الله يا رزاق ارزقنا رزقا.
الله ارزقنا من العلم، ارزقنا من الفهم. الله
يا رزاق
ارزقنا الله ارزقنا من العلم، ارزقنا من الفهم.
رزقا.
الله
يا رزاق ارزقنا رزقا.
الله كما قدرتنا جهلا فبدله لنا. الله
يا الله يا رزاق
ارزقنا الله كما قدرتنا فشلا فبدله لنا.
رزقا.
الله
يا الله يا رزاق
ارزقنا الله يا الله
رزقا. يا رزاق
ارزقنا الله يا الله يا الله ارزقنا.
رزقا.
رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم ولا إلا تغفر لي وترحمني، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب فلا تجعلني من القوم الظالمين. رب فلا تجعلني من القوم الظالمين. رب نجني من القوم الظالمين. رب انصرني على القوم المفسدين. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا الله ارزقنا الله الله يا رزاق الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رزاق الله ارزقنا رزقا الله ارزقنا من العلم ارزقنا من الفهم. الله يا الله يا رب الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب الله ارزقنا الله ارزقنا من العلم ارزقنا من الفهم. الله يا الله يا رزاق الله ارزقنا رزقا الله كما قدرتنا جهلا فبدله لنا. الله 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 يا رزاق الله ارزقنا رزقا الله كما قدرتنا فشلا فبدله لنا. الله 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 يا رزاق الله ارزقنا رزق الخير. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا من العلم والفهم. اللهم إن كنت قدرتنا جهلا فبدله يا الله، وإن كنت قدرت لنا فشلا فبدله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، إن تيسيرك كل عسير عندك يسير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tumemaliza hatua ya kwanza, dua kwa ajili ya wanafunzi wanaofanya mtihani kesho na wanafunzi wengine wote kwa ujumla.